Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali, hususan kujuzwa kinachoendelea kwa mastaa wako, lakini pia na matukio yote yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani wengi tunafahamu jambo lililokuwa likiendelea kwa muda mrefu, kwa kipindi sasa, juu ya Diamond Platnumz, Zuchu na Mama Diamond Platnumz aka Mama Dangote. Kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya hawa wawili. Kwanza twende mbele turudi nyuma, hakuna kinachofichika sasa. Zuchu na Diamond Platnumz, they are dating. Hiyo iko wazi. Watapinga, watakataa, lakini kila jambo linajionyesha. Moja kati ya post ambazo aliziweka Mama Dangote katika ukurasa wake wa Instagram imekuja kuzua mjadala mkubwa sana. Mama Dangote alisema yeye yuko na Mr. Foa na yeye ndo Mama Foa mwenyewe. Mtaani watu wanamuita Zuchu kama Mama Foa. Kuna baadhi ya mambo sometimes yanaweza kawa yanafurahisha, lakini ndio ugumu wa kuwa star. Of course ustar sometimes una changamoto. Ikumbukwe mwanzoni kabisa kulizuka na uvumi kwamba Mama Dangote hajabariki kabisa mahusiano ya Zuchu pamoja na mwanae. Wao wanamhitaji Aaliyah ndiye ambaye amependwa zaidi, na lakini pia Esma Platnumz amehojiwa mara kadhaa, ambao hawa wote ni familia ya Diamond Platnumz. Esma Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni dada zake kabisa na Diamond Platnumz na ni moyo wa Mama Dangote. Hawa watu ni mashosti, mbali na kuwa mama na mtoto, lakini pia ni marafiki. Ni watu ambao inasemekana wanampenda zaidi Aaliyah kuliko mwanadada Zuchu. Ni kama wanataka kumpangia mahusiano kaka yao. Lakini cha ajabu, Mungu si Athmani, na kama ninavyokuambia siku zote mapenzi hayajaribiwi, mapenzi hayana mshauri, na mapenzi ni moyo wa mtu. Bahati mbaya ama nzuri, kaka yao na mtoto wake Mama Dangote amekufa, ameoza kwa mtoto wa Kizanzibari Zuchu. So officially kabisa, japo wao hawataki kuifanya iwe public officially, lakini Mama Khadija Kopa wengi wanampongeza kwa busara zake. Anasema kama wao wanapendana, hana iana, yeyote atakayejitokeza kwa upande wake akitaka kumuoa Zuchu, yeye hawezi kumzuia. Sasa issue ya Mama Foa, je, ni Mama Dangote ama ni Zuchu Zuhura? Sasa hii inakuwa haina maana sana kwa sababu inafikia hatua Mama Dangote ni kama linamshuka hivi. Nguvu inamshinda. Hebu angalia saizi katika kila parts unamuona Diamond Platnumz anaenda na Zuchu na wanashikana mkono upande kabisa wa kushoto wa Diamond Platnumz, Zuchu anasimama vema kabisa barabara na kuhakikisha hakuna jambo linaloharibika. Na hivi karibuni katika uzinduzi wa video iliyopo katika EP ya Diamond Platnumz ya 4, pia kumeibuka masuala mengine makubwa zaidi mara baada ya Zuchu kujidai, kujinadi, kudeka na kumuita Diamond Platnumz babe. Hii ilizua mtafaruku mkubwa sana. Hii ilizua maswali mengi sana, na hapa ndipo ambapo watu wakaja kuthibitisha kwamba yes, Diamond Platnumz na Zuchu wako pamoja. Lakini katika wimbo wa Mtasubiri wamedhihirisha uhalisia, namna walivyokuwa kipromo, namna ambavyo wamekuwa wakionekana pamoja. Of course watu wengi sana wamekuwa wakivutiwa na kapo yao, na miongoni mwa watu ambao walikuwaga against sana na Diamond Platnumz na wamechanwa kwenye moja kati ya wimbo wake ni Mange Kimambi, ambaye kiuhalisia naye ameonekana kupenda zaidi, kuelewa zaidi, kuikubali zaidi kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ama mwanadada Zuhura. Twende mbele turudi nyuma. Hii iko wazi kabisa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanapendana. Lakini kitu ambacho wengi wanakihofia ni career ya Zuchu. Wengi wanajaribu kujiuliza vipi kama itatokea penzi likaisha, muda ukapita, itakuwaje kwenye upande wa muziki wa Zuchu? Kwa sababu unaona kabisa uliyeachana naye ama aliyekuwa mpenzi wako ndiye bosi wako, mapenzi yakaisha, hakuna athari kwa upande huo? Wengi wamekuwa wakijadili hivyo, lakini wengine wakisema Diamond Platnumz ni moja kati ya vijana ambao kitu kizuri kikipita mbele yake hakiachi. Sasa wanajiuliza, je, tayari ana watoto ambao wanajulikana kwa mama tofauti tofauti, watoto si chini ya 4, japo katika moja ya event ambayo ama real reality show ambayo inaendelea Netflix, alisema anaweza kawa na watoto 5 au 6 hivi. Japo moja mamake hataki Chibu amfahamu mwanae. Sijui ni nini kinaendelea, lakini wengi wanajiuliza kama wanawake wote hawa macho yao yapo kwa Diamond Platnumz ama Naseeb Abdul, vipi kwa upande wa Zuchu? Je, ataweza kucontrol watu wote hawa? Ataendana na pressure ya uzazi mwenza? Maana tunajua kabisa wazazi huwa waachani, wanakutana katika kulea mtoto. So je, ile pressure atakuwa na uwezo wa kuicontrol? Kumekuwa na maswali mengi sana, lakini mtoto Zuchu kama anavyosema yeye mwenyewe, kafundwa, kafundika, mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa Kiislamu kabisa huyu. Anafahamu anaingia katika familia namna gani, anajua anaenda kuishi na mtu wa namna gani, lakini pia anafahamu imani yake inamwambia nini. Na miongoni mwa watu ambao wamemsifia sana Zuchu ni Mange Kimambi kwamba Zuchu amekuwa very romantic, amekuwa ni moja kati ya watu ambao kila mwanaume atawish kuwa naye, kila mwanaume anaweza katamani kuishi naye, na kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watu wanahisi Diamond Platnumz labda kalogeka, maana wengine wanasema miongoni mwa kitu ambacho kinafanya Mama Dangote wasiive na Mama Zuchu ni kuhisi kwamba mtoto wake kalogeka, si akili yake, si jambo lake, si yeye wa moja kwa moja. Watu wengi wanasema mwamba hajarogeka na kitu chochote, ni mahaba yanafanya kazi pale. Hakuna uchawi, hakuna ndumba, isipokuwa tu kuna love ndiyo ambayo inatawala mioyo ya watu hawa wawili. Sasa nini kitakachojiri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu katika safari ya maisha yao? Katika wimbo wa Mtasubiri ni kama wametuchana hivi na kutuambia uhalisia wa kwamba wao hawana mpango wa kuachana leo wala kesho. So kama tulikuwa tunasubiri kuona wao wakiachana, tutasubiri sana. Na kama tutasubiri sawa, na sisi tutasubiri mno, lakini hawajatuambia kwamba hawaachani, ila wamesema tutasubiri muda mrefu. Kwa kumbe kuna uwezekano wakaja kuachana, jambo ambalo wengine hatuombei. By the way, Zuchu ni kipindi ambacho anaonekana akiwa na furaha sana. The same applies kwa Diamond Platnumz. So nadhani ni wake up call kwa mama kufungua moyo kama ambavyo alifungua wiki kadhaa nyuma, siku kadhaa zilizopita, na kuanza kushare videos ambazo zinamuonyesha yeye akiwa pamoja na Zuchu. Lakini bado watu wanajiuliza kwa nini amemunfollow Zuchu, kwa nini hajamfollow Zuchu mpaka sasa. Na kuhusu tofauti wake yeye na Khadija Kopa, Khadija Kopa alishathibitisha kwamba hawana ukaribu, lakini pia hawana mambo ya vita. Anasema wanakutana kwenye mashughuli, wanakutana kwenye event mbalimbali zinazofanya wakutane, lakini hajawahi kuwa na tofauti na wala hawajawahi kuwa na magomvi ya namna yoyote ile. Kwa hiki kinachokuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni jambo ambalo watu wanazungumza tu, lakini halina uhalisia wa aina yoyote ile. Yeye na mama Dangote hawana utofauti, yeye na mama Dangote hawana maugomvi. So kama mama wa mtoto wa kike ametoa baraka kwa mtoto wake kwamba yeyote atakayependwa na mwanae basi anaweza akaishi, unahisi ni nini shida iliyopo kwa mama wa mtoto wa kiume? Of course tunafahamu hustling ambazo mama Chibu amezipitia na mwanae, acha aendelee kufurahi, lakini sidhani kama ana uhuru wa kuusemea moyo wa mtoto wake. Nini maoni yako? Vipi kwa upande wako, unahisi nani ni mama 4? Ni kati ya mama Diamond Platnumz, mama Dangote mwenyewe, au Zuhura mtoto wa Kizanzibari Zuchu herself? Acha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Jambo la msingi na muhimu kabisa, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na kubwa zaidi la Hatua TV na familia pendwa kabisa ya Hatua TV. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki kwa kubonyeza share na kumtumia linki popote pale alipo, lakini usiache kulike, kusubscribe pamoja na kucomment. Mpaka muda wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, nikutakia ufuatiliaji na wanachama mwema. Hatua TV with you everywhere. Ciao.